Muungano wa Tanzania marehemu Job Ndugai chastua watu wengi. Na Taifa Stars yapata ushindi wa pili kwenye michuano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ligi za ndani ikifunga Mauritania kwa bao 1-0. Na mtazamaji, habari asubuhi, karibu sana katika asubuhi njema ya Channel 10 leo ikiwa ni Alhamis ya Agasti 7 mwaka 2025. Mimi naitwa Emily Lazarus, karibu sana. Tuanze kupitia taarifa hizi zilizopo katika habari ya asubuhi njema. Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Yustino Ndugai amefariki dunia huku kifo chake kikistua watu wengi. Taarifa ya kifo cha Ndugai ilitolewa jana na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, ikieleza kuwa marehemu Ndugai alikuwa mbunge wa jimbo la Kongwa alifariki dunia jijini Dodoma. Hata hivyo, taarifa hizo haikueleza chanzo cha kifo chake. Taarifa imeongeza kuwa ofisi ya bunge kwa kushirikiana na kamati ya mazishi pamoja na familia ya marehemu inaratibu mipango ya mazishi na kwamba taarifa zaidi zitatolewa. Wakati wa uhai wake, mbali ya kuwa spika wa bunge na mbunge wa Kongwa kwa miaka 21, pia alishika nafasi mbalimbali ndani ya kamati za bunge. Pia aliwahi kufanya kazi Wizara ya Maliasili na Utalii, Pori la Akiba Selous na Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania TAWIRI. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amin. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa JKT Dr. Stergomena Tax amesema serikali itaendelea kuliwezesha Jeshi la Kujenga Taifa JKT hasa katika uzalishaji wa mazao ya chakula ili itakapofika mwaka 2030 liwe na uwezo wa kuchukua vijana wote wanaohitimu kidato cha sita.
Waziri Dr. Tax ametoa kauli hiyo ya serikali jijini Dodoma alipotembelea maonesho ya wakulima Nane Nane kitaifa yanayoendelea katika viwanja vya Nzuguni, ambapo miongoni mwa taasisi zinazoshiriki maonesho hayo ni Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Amesema serikali imekuwa ikitoa bajeti ya maendeleo kwa JKT ambayo imepungua kutoka shilingi 10,000 hadi 3,000 kwa kila kijana mmoja kutokana na uwezo wa uzalishaji wa jeshi hilo.
Kwa mfano huku nyuma serikali ilikuwa inatoa shilingi 10,000 kwa chakula kwa kila kijana kwa siku. Lakini sasa hivi tunatoa shilingi 3,000 tu na 7,000 inatoka kwa JKT. Kwa hiyo naona uwezeshaji ule wamewezaje wenyewe kufanya kazi vizuri, na tunategemea hapo baadaye pengine wataweza kabisa kujitegemea na kulisha vijana. Lengo ni kwamba kufikia mwaka 2030 tuweze kuwachukua vijana wote waliomaliza kidato cha sita.
Mazao haya unayoyaona hapa, ukija wakati wowote, hata ukija mwezi wa 12 uje mwezi Januari, utakuta kuna mazao ya aina hii. Na bado tunaendelea kutoa elimu katika eneo hili, kutoa elimu kwa Watanzania wanaohitaji kupata elimu kutokana na hivi vitu vinavyolimwa katika eneo hili hapa.
Akitembelea maonesho hayo, naibu katibu mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara Dr. Suleiman Serera ameeleza mchango wa sekta za kilimo, mifugo na uvuvi katika maendeleo ya viwanda nchini.
Tumeona bidhaa mbalimbali za Tanzania zinazotokana na kilimo jinsi zilivyokuwa zimeongezwa thamani, na ubora ambao upo ni ule ubora kwa sisi ambao tumewahi kwenda katika nchi mbalimbali, tumeziona kwenye nchi za wenzetu, lakini sasa hivi tunaona ubora huo hapa Tanzania.
Mapema balozi wa Tanzania nchini Ufaransa, Balozi Ali Mwadini, alitembelea banda la taasisi ya utafiti wa mifugo Tanzania TALIRI na kuitaka taasisi hiyo kuhakikisha matokeo ya tafiti wanazofanya yanawafikia wafugaji.
Ni kuhakikisha kwamba matokeo ya tafiti wanazozifanya yanawafikia wananchi kwa upana wake kila mahali.
Kwa hiyo popote pale ambapo kituo chetu cha TALIRI kipo, tunawakaribisha wafugaji wetu waweze kutembelea kituoni, watapata elimu, watapata kuona namna teknolojia mbalimbali zinavyofanya kazi au zinavyozalishwa, na hivyo na wao kuweza kuchukua ule ujuzi kupeleka mashambani mwao kwa ajili ya kuendeleza ufugaji wao na kuongeza tija ya uzalishaji.
Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Huduma ya maji safi iliyokosekana kwa takriban siku 8 hadi 9 katika manispaa ya Lindi na viunga vyake inatarajiwa kurejea baada ya mamlaka ya maji safi mjini Lindi LUWASA kukamilisha ukarabati wa bomba lililopo katika eneo la Mtange katika manispaa hiyo mnamo mwezi Julai 27 mwaka huu.
Akizungumza na Channel 10, mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi mjini Lindi LUWASA, Mhandisi Juma Sudi, amesema alipokea taarifa kutoka kwa wananchi waliogundua uvujaji mkubwa wa maji katika bomba kuu la kusambazia maji lililopasuka kutokana na mgandamizo mkubwa wa maji na uchakavu wa miundombinu.
Hapo mnavyoona Ni sehemu ambapo tulikuwa tunafanya marekebisho, tulipata breakdown siku ya tarehe 27. Kukosekana kwa huduma kwa kipindi hicho takriban wiki moja kiliathiri kidogo mji wetu wa Lindi, lakini tunaamini baada ya matengenezo haya ambayo tumeyakamilisha leo, tutakuwa tuna kazi ya kujaza kwenye matenki, kunajaza kwenye line pia. Lakini kwa uzoefu ni kwamba tunapopata shida kama hii, tukimaliza ndani ya siku mbili, maeneo karibu yote yanakuwa tayari yamefikiwa na huduma.
Naye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa mamlaka hiyo akatumia wasaa huo kuwaomba radhi wananchi wa manispaa ya Lindi kutokana na adha inayowakabili hivi sasa na kuwasihi kuendelea kuwa wavumilivu wakati wataalamu wakikamilisha hatua zilizobakia.
Naomba radhi wananchi wa mji wetu wa Lindi na Watanzania kwa ujumla kwa kukosekana kwa huduma ya maji katika mji wetu wa Lindi na vitongoji vyake kutokana na uharibifu wa bomba kubwa ambalo lilitokea. Hatimaye leo tunaona kwamba wameweza kufanikiwa kurejesha huduma ya maji, ambayo tunatumaini kama ikirejea basi wananchi wetu wa Lindi wataanza kupata maji.
Baadhi ya wananchi wa manispaa ya Lindi wakaeleza adha inayowakabili tangu kukatika kwa huduma hiyo muhimu, huku akiomba mamlaka husika kuharakisha ukarabati huo ili kurejesha huduma hiyo kama ilivyokuwa hapo awali.
Takribani siku 8 hatupati maji kutokana na uharibifu wa bomba lilotokea. Usumbufu mkubwa tunaopata, tunachota kwenye vidimbwi hivi maji tu yaliyotokea hapo kwenye hilo bomba liloharibika. Nguo tukifua zitakati, maji yenyewe yani sio mazuri kiufupi kwa afya. Nashukuru mafundi wamekuja toka wiki iliyopita Jumapili, wamekuja kuturekebishia. Hata hivyo kasi ya utengenezaji pia inaenda vizuri.
Wiki na vichenji vichenji hivi tuna shida na maji. Maji, kero ya maji mpaka kufikia hatua sasa hivi watu wanachota maji kwenye mabwawa, maji sio safi, yana vichocho, yana shida, ni machafu kwa ujumla. Mimi fundi ujenzi, bado nimeshindwa kufanya kazi jana, leo tumekosa maji mjini.
Kulingana na kauli iliyotolewa na mkurugenzi wa mamlaka ya maji mjini Lindi, anasema kwamba zoezi hili lipo ukingoni na pengine kuanzia kesho basi maji yataanza kutoka katika eneo hili. Nikiripoti kutoka hapa katika eneo la Mtange lililopo manispaa ya Lindi mkoani Lindi, mimi ni Ahmad Nandonde, Channel 10.
Naam, Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania TPHPA imezindua kifaa maalum cha kisasa cha kupima DNA ya visumbufu vya mazao, hatua inayolenga kuboresha udhibiti wa wadudu na magonjwa ya mimea na hivyo kuimarisha uzalishaji katika sekta ya kilimo hapa nchini.
Akizindua kifaa hicho katika maonyesho ya Nane Nane yanayoendelea jijini Dodoma, mkurugenzi mkuu wa TPHPA Profesa Joseph Ndunguru amesema teknolojia hiyo inaenda kuwa mwarobaini wa visumbufu vya mazao kwa wakulima.
Na teknolojia hii inatoa majibu ndani ya dakika 20 na huhitaji kupeleka maabara. Kwa hiyo inatoa majibu huko huko shambani. Na kwa sasa hivi mamlaka ina hivyo vifaa 20 ambavyo vitaenda kwenye kanda. Kwa hiyo inaenda kutoa huduma katika mikoa yote ya Tanzania. Lakini teknolojia hii pamoja na kubaini wadudu na magonjwa, pia teknolojia hii inaenda kutusaidia katika usafirishaji wa mazao ya biashara kwenda nje ili yakakidhi masoko ya kimataifa.
Akitoa wasilisho kuhusu majukumu ya mamlaka hiyo, mkurugenzi idara ya usalama TPHPA Dr. Beni Ngowi akaelezea namna awali walivyokuwa wakikumbana na changamoto ya kutambua visumbufu vya mazao na faida itakayopatikana baada ya uzinduzi wa kifaa hicho.
Tumekuwa tukitegemea utambuzi kwa njia ya macho, utambuzi kwa vifaa vya msingi kama headlines na vitu vinginevyo, au sampling pia kwenye ukaguzi wa mahindi ni dhidi ya wadudu waharibifu kwenye mahindi kwa mfano. Lakini leo tunaenda kwa teknolojia mpya na ya kisasa. Ina maana gani? Inaongeza kasi ya utatuzi, ubainifu wa hivi visumbufu, lakini pia kufanya matokeo sahihi na mwafaka.
Wakati huo huo, serikali imewahimiza wananchi kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa ukimwi, ikibainisha kuwa kupungua kwa taarifa za vifo kunatokana na mafanikio ya jitihada zake katika utoaji wa huduma za kinga, matibabu na uhamasishaji wa jamii.
Tunaendelea kutoa rai kwa wananchi kwamba kuendelea kutumia huduma za kinga na kuelewa kwamba VVU bado ni tatizo. Huenda tunaona kwamba kumetulia kwa sababu ya huduma zinazoendelea kupatikana, especially huduma za matunzo ya matibabu. Utakumbuka kwamba kwa sasa hivi hatuoni vifo vikitokea au maradhi Kama ilivyokuwa miaka ya 2000 kabla ya huduma za matibabu na matunzo. Kwa hiyo wananchi tuendelee kuomba kwamba tatizo bado ni kubwa na lazima tuendelee kuchukua tahadhari, lakini sambamba na hivyo pia tutumie huduma ambazo serikali inazitoa.
Kutoka Dodoma, Roda Simba, Channel 10.
Taasisi ya Teknolojia Tanzania, Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam DIT imejipanga kuwapokea wanafunzi watakaosomea fani ya TEHAMA katika mwaka wa masomo 2025-2026 baada ya kukamilika kwa asilimia 98 ya majengo ya umahiri chini ya ufadhili wa Benki ya Dunia.
Akizungumza mara baada ya kukagua majengo hayo, naibu mkurugenzi mtendaji Baraza la Vyuo Vikuu Afrika Mashariki, Profesa Idris Rai amesema kwa upande wa DIT kulikuwa na majengo mawili likiwemo la TEHAMA lijulikanalo Rafiki lenye uwezo wa kuchukua wanafunzi zaidi ya 1800 na mabweni kwa ajili ya wanafunzi, ikiwa ni miongoni mwa miradi minne ukiwemo wa kilimo, nishati na TEHAMA ambayo itatekelezwa kupitia ufadhili huo.
Zidi malengo yale ambayo wamejiwekea. Program asilimia kubwa sana tumepita, wanafunzi kujifundisha pia kujifunza asilimia kubwa sana wamepita, na wafanyakazi pia kupata mafunzo asilimia kubwa sana wamepita. Kwa hiyo malengo kwenye masuala ya program yamepitiwa kwa asilimia kubwa sana.
Kupitia kwenye huu mradi tumeweza kutengeneza mitaala mipya. Kwa hiyo jumla ya mitaala 26 imetengenezwa katika ngazi tofauti tofauti, katika ngazi ya diploma, katika ngazi ya bachelor na katika ngazi ya masters. Na sasa hivi tunamalizia programu maalum kabisa kutoa ngazi ya PhD.
Mkurugenzi wa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi Wizara ya Elimu, Dr. Frederick Selukele amesema kituo hicho cha umahiri cha TEHAMA kikikamilika kitatoa fursa kwa nchi za Afrika Mashariki kupata mafunzo ya TEHAMA, huku wanafunzi wakipata huduma ya mtandao popote walipo chuoni hapo.
Kwa hiyo mradi uko kwenye wakati kabisa unaotakiwa. Sasa hizi wana kwenye hatua za mwisho za ukamilishaji wa haya majengo. Kama mmepata nafasi waandishi wa habari kuingia ndani, mmeona usafi unaendelea kwa maana ya kusugua terazo upate ile quality ya mwisho, mbao zinapigwa polish za mwisho na kupigwa varnish, ili ifikapo Oktoba mwishoni, tukimaliza uchaguzi wa mwaka huu, tutakapofungua mwaka wa masomo Novemba mwanzoni, tutaanza kupokea wanafunzi.
Na ningependa kuwapongeza sana kwenye kiwango chenye wamefikia. Napongeza sana kwa sababu hawangefika hapa kama wangekuwa na uhusiano mzuri kati yao na serikali ya Tanzania. Huko Kenya pia ni hivyo hivyo tu. Pia tuna changamoto na nimeona pia huku Tanzania kuna changamoto kidogo kidogo.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Wakati serikali ikihimiza ongezeko la uzalishaji wa mazao ya chakula katika mikoa ya nyanda za juu kusini, halmashauri ya wilaya Nkasi mkoani Rukwa inashauri wakulima kutumia teknolojia mpya ya uhifadhi wa mahindi kwa njia ya asili ikiwemo vihenge ili kuepuka athari za kiafya zinazosababishwa na uhifadhi unaotumia kemikali.
Teknolojia hii ya uhifadhi wa mahindi kwa njia ya asili ipo kwenye maonesho ya kilimo Nane Nane ambayo yanafanyika kwenye viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya. Nimezungumza na kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Nkasi mkoani Rukwa, Daktari John Shauri. Anasema teknolojia ya uhifadhi wanaipa kipaumbele kwa kuwa lengo la serikali ni kuwa na uhifadhi salama wa mazao ya chakula.
Teknolojia ya uhifadhi wa mazao baada ya kuvuna, ambako tunatumia vihenge vya asili ambavyo vihenge kama hivi vinarahisisha gharama za utunzaji wa mazao na kupunguza uharibifu wa mazao baada ya kuvunwa. Kanuni inayotumika hapo ni kuzuia hewa isiingie ndani, ili wadudu wanapoingia hapo wanakosa hewa, wanakufa kwa kukosa oxygen. Kwa namna hiyo mkulima anakuwa amezuia mazao yake na uharibifu wa wadudu ambao huwa wanaharibu mazao baada ya mazao kuvunwa.
Tunazalisha mazao mengi kwenye maeneo machache madogo sana. Katika mazao ya kipaumbele wa wilaya yetu ya Nkasi ambayo ni kilimo cha mahindi, tunalenga kuzalisha angalau gunia 30 katika ekari moja. Hii ni kwa kutumia kanuni ya kilimo bora. Pia tunazalisha mazao ya bustanini, mazao ya mboga mboga na matunda, lengo likiwa ni kupunguza utapia mlo ambao umekuwa wimbo wa taifa.
Nimezungumza na baadhi ya wakulima, wanaeleza namna walivyopata elimu ya matumizi ya teknolojia za kilimo ikiwemo uhifadhi wa mahindi kwa njia ya asili.
Nimekuja hapa kujifunza, nimejifunza namna ya kulima mboga mboga matunda na mazao mbalimbali kama mahindi. Pia nimejifunza kutunza kwenye vihenge, kwenye jaba kwa njia ya asili.
Ninajifunza kuwa na bustani ya jikoni, unakuwa unalima mboga mboga, unapata mahitaji ya mboga na uchumi pia. Hapa Nane Nane ni kama chuo.
Kutoka hapa katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya, mimi ni Rosi Chapewa wa Channel 10.
Shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu Tanzania SHIVYAWATA limewataka watu wenye ulemavu kujiepusha na vitendo vya kupokea rushwa katika uchaguzi mkuu ujao ili kuliwezesha taifa kupata viongozi bora watakaotatua changamoto mbalimbali zinazoikabili jamii.
Ni kongamano la amani kwa watu wenye ulemavu kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu lililoandaliwa na shirikisho hilo kwa ajili ya kuwaongezea uelewa wa masuala mbalimbali watu wenye ulemavu ili waweze kutambua haki zao pamoja na wajibu katika maendeleo ya taifa. Mjadala huo umefanyika jijini Mwanza ambapo mjumbe wa chama cha watu wenye ulemavu Tanzania CHAWATA Justina Kwideha anawasilisha hoja hii inayoungwa mkono na mwenyekiti wa SHIVYAWATA wilaya Nyamagana mkoa wa Mwanza Hamza Ramadhan.
Tuko tayari kushiriki kikamilifu katika uchaguzi kwa kuchagua au kuchaguliwa. Tunatoa wito kwa watu wenye ulemavu na jamii kushiriki uchaguzi mkuu pasina kupokea rushwa na kutoa rushwa.
Watu wenye ulemavu ni wahanga wakubwa pindi amani inapotoweka kuliko kundi lingine lolote, kwa maana yanapotokea machafuko na amani ikatoweka, watu wote wanaweza kukimbia, lakini mtu mwenye ulemavu hawezi kukimbia.
Kila tendo na kila neno litaletwa hukumuni, lililo jema au lililo baya. Sasa kama unataka kujitwalia, wale wote wanaosikiliza hii taarifa hii wasiendelee kufanya vitendo vya kikatili dhidi ya watu wenye ualbino.
Akisoma hotuba ya waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, kazi, ajira na watu wenye ulemavu Ridhiwani Kikwete kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda, mkuu wa wilaya ya Ilemela Amiri Mkalipa amesema serikali imejipanga kuhakikisha kundi hilo linapata haki zote.
Watu wenye ulemavu, serikali kazi yake kuhakikisha watu wenye ulemavu tunakimbia pamoja, tunasimama pamoja, tunakuwa wamoja kuwawekea mazingira ya usawasawa na watu wasiokuwa na ulemavu.
Kauli mbiu ya kongamano hili la amani kwa watu wenye ulemavu kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu lililotanguliwa na shughuli ya uchangiaji wa damu ni dumisha amani kwa maendeleo ya taifa, shiriki uchaguzi mkuu kwa kukataa rushwa. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Kuanza kwa ujenzi wa kituo kipya cha kisasa cha mabasi ya abiria katika manispaa ya Geita mkoani Geita umeleta matumaini mapya kwa wakazi wa mji huo, hususan vijana wazawa kunufaika na ajira za muda mfupi kupitia mradi huo mkubwa.
Idadi kubwa ya wakazi wa manispaa ya Geita hususan vijana wamesema ujio wa mradi huu ni fursa walioisubiri kwa muda mrefu, kwani inawapa nafasi ya kujenga ustadi wa kazi na kujikimu kimaisha.
Kwa wananchi wa Geita tutanufaika sana kwa sababu tutapata stendi ambayo ni ya kisasa yenye ubora, na kwa wakazi wa hapa Geita tayari tutakuwa tumeshapata ajira kwa mafundi na kwa kila mwananchi na wasaidizi pamoja.
Kwenye upande wa kipato, kwa kweli kipato cha mtaani kilikuwa kigumu. Alau hapa mimi nalipo posho yangu kwa mwezi, namshukuru Mungu. Naambiwa kina mama waje watafute tu, unachukua barua yako serikali ya mtaa unaleta, unaonana na viongozi, then wanakusaidia, wanakupa mwongozo.
Mradi wa ujenzi wa kituo hiki unatekelezwa na kampuni ya Sihotech kwa thamani ya shilingi bilioni 19 na kazi ya ujenzi inatarajiwa kukamilika ndani ya miezi 15, ambapo shughuli mbalimbali za awali kama usafishaji, upimaji, uchimbaji na maandalizi ya msingi zimeanza kwa kasi.
Kwa hiyo hatua, mimi niseme hatua za awali tayari tumeshaanza, although bado tunaendelea na hatua zingine, ila kama kujenga ujenzi, hatua za awali za ujenzi tayari zimeshaanza.
La jengo kuu. Na kama mtu wa mazingira tunahakikisha usalama wa watu wanavyofanya kazi, namna ya kutunza mazingira yetu pia kwa ujumla wakati wa ujenzi na mpaka hapo tutakapohitimisha. Kwa hiyo ndo tupo hapa, mradi bado hujachanganya, lakini ndo tumeanza na hiyo kazi.
Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa. Kiu ya wakazi wa mkoa wa Geita ni kuwa na kituo kipya cha kisasa cha mabasi ya abiria kulingana na thamani ya mkoa huu kubarikiwa utajiri wa madini ya dhahabu. Kutoka hapa Magogo kinapojengwa kituo hiki, mimi ni Mrisho Sadik.
Haya, asante sana Mrisho Sadek kutokea Geita. Na mtazamaji, na katika michezo, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imeendelea kuonesha ubabe kwenye michuano ya ubingwa wa mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani yani CHAN, baada ya kuibuka na ushindi mwembamba goli 1-0 dhidi ya Mauritania. Mchezo huo uliopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam uliamuliwa na bao pekee la Shomari Kapombe alilofunga dakika 89 na kuwapa Stars alama tatu muhimu katika harakati za kusaka tiketi ya hatua ya mtoano. Ushindi huo umeiweka Stars kileleni kwa kundi B wakiwa na alama 6 na mabao 3. Akizungumza baada ya mchezo, kocha mkuu wa Taifa Stars Hemedi Suleiman Morocco amesema ulikuwa mchezo mgumu kwa upande wa mbinu, kwani wapinzani wao walicheza kwa nidhamu ya hali ya juu na kuwabana wasipate nafasi za wazi.
Nafikiri kwa mechi nzuri, sio kwanza nipende kuwapongeza wapenzi wetu au Watanzania wote waliokuwa wanatusapoti, lakini ilikuwa ni mechi moja nzuri. Ilikuwa ni mechi ambayo Mauritania walikuwa wanacheza block yao ya nyuma, ilikuwa ni ngumu kwetu sisi kuweza kuwafungua, lakini tukajaribu kuhakikisha kwamba tunajaribu kuwafungua kadri ambavyo inawezekana, na walikuwa wanacheza mipira mirefu ambayo ilikuwa ni migumu kwetu sisi. Mipira yote ambayo tulikuwa tunashindana walikuwa wanapata wao, lakini tukajaribu first half tumeenda tukarudi second half tukajaribu kufanya mabadiliko na yamefanya kazi. Tuliweza kuwa open, dakika za mwisho tumepata goli. Nafikiri ilikuwa ni matokeo sahihi kwetu sisi.
Kwanza kama plani za mwalimu alituambia kila mchezo baada ya mchezo tupate pointi 3, alafu mambo mengine yatafuata baadaye. Lakini ilikuwa plani yetu hii mechi ya pili tukishinda tuna asilimia kama 80 za kupita kwenye ili kundi. Kwa hiyo tunaendelea kupambana mechi baada ya mechi inshallah. Ni tuseme kama experience ndio tunafanya yote mpaka tunafanya hivi. Kuna mechi kubwa zinatokea kama hivi, mnatakiwa wachezaji wale kidogo mshacheza cheza sana, mnatakiwa kuamua mechi na mnatakiwa kupambania wenzenu, kwa sababu kuna wenzetu wadogo ndo kwanza anaanza. Kwa hiyo wanatakiwa kujifunza kupitia kwetu. Ndio maana tunapambana ili wale wanaokuja nao waweze kufikia kama tulipofikia sisi.
The first question, I think, in the stadium with a lot of fans is very good for the football. It's very good for the competition. It's very good for Tanzania. But I think the Tanzania players feel more better the pressure of his fans because he are nervous to try to attack but don't find solution. My players, I think, we play with a lot of calm. And about the changes, I changed two players because one player have injury, it's not possible to continue, and the rest changes is for my players is a lot of tired because.
Tumefurahi kama Watanzania kwa sababu huu ushindi ni wa kwetu wote Watanzania, wale wanaoipenda timu ya taifa, hata wasioipenda timu ya taifa, wote tumefurahia kwa sababu lengo letu kama Watanzania ni kubakisha kombe nyumbani, na hili inawezekana. Tupo kwenye mchakato huo.
Matumaini makubwa kwa sababu tutakuwa tumebakisha pointi chache sana kusonga mbele, na imani mechi ya mwisho kama tukipata pointi moja tutakuwa tushaenda mbele. Kwa tukipata pointi moja tushaenda mbele. Na Mungu atatusaidia. Asante sana.
Na nia na madhumuni yetu, kwa sababu sisi tupo katika moja kati ya watu ambao wanaandaa mashindano, tuna ndoto hiyo kwamba tuweze kufika fainali na kulibeba kombe lenyewe, ingawa mashindano ni magumu, lakini
Haya, mtazamaji, taarifa hiyo inatuhitimishia habari ya asubuhi njema. Mimi naitwa Emily Lazarus, endelea kutazama Channel 10.